So hello guys, saseni, hope mko poa. It's your girl Trish Fay. Welcome back again at my YouTube channel. So guys, today nimeamua kupatana na Mama Levyne ili tuongee. So ile mambo nilimuonesha last time, yeye alisema ataifuatilia zaidi ili aweze kujua kama ni mtoto wake ukweli ama ni mambo ingine. So ndo akaamua sasa kuanza kuifuatilia, ndo akanipigia simu akasema tupatane, na nikakubali tukapatana. So I think guys, nimeona venye mmekuwa mkiongea, mmekuwa mkisema like sijui nini, sijui eti nini. Ni sawa guys, but only God knows the truth. Hivyo ndo nitakuwa nawaambia kila time. Mungu mwenyewe ndo anajua ukweli. So wasalimie.
Habari zenu?
Yeah. So mama, I think uliona ile video.
Niliona.
Sasa watu walikuwa wanasema eti, watu wanasema eti sijui mimi ni mbaya, sijui eti nini, nimeleta hiyo kwa nini? Hebu mama niambie makosa yangu hapo iko wapi?
Hakuna makosa uko nayo hapo. Hata watu wakisema wewe ni mbaya, sasa ndio nimejua ukweli wewe si mbaya. Levyne ni mtoto wangu. Ile picha yenye ulinionyesha ndio ilifanya nijue Levyne si mzuri. Na sikuwa najua kama Levyne anaweza fanya vitu kama hizo.
Juu unajua okay guys, okay, hiyo picha ilikuwa ya hoteli. Kuna time yenye tulienda mimi, sistangu na Levyne kabla hata sijajifungua. Yeah, hoteli. After tumeenda hoteli tukafika, tulikuwa hoteli tao. Tukishakula Levyne nikaenda kulipa bill, akaniambia ndio uchukue ndio ulipe pesa. Sasa mimi nikatoka nikaenda kulipa. Kwenda kurudi nikamkosa hapo place tulikuwa tumekaa. Kumkosa sasa mimi nikaenda home, like nilimkosa nikashtuka. Kumshtuka like nikafikiria kwani anaweza kuwa ameenda wapi? Unaona vitu kama hizo. So mimi nikaamua kufanya nini? Kwenda kwa nyumba. Kupiga simu yake ikuwa inaingia. Kupiga simu yake ikuwa inaingia. Nikafika nyumba, kurudi kwa nyumba na kukakaa, nikatumua video. Unaona? Na my step sister nikatumua video wakiwa mahali. Guys, that video I'll come to show you. Unajua nyinyi mnaona tu nini, nitakuja kuonyesha. So nikapigiwa simu, nikaonyeshwa the video, nikashtuka, but the time hata nilimuuliza, the time nilimuuliza about that thing, kumuuliza sijui eti nini ama nini, mimi nilimuulizanga tu ulikuwa wapi, unaona? Yeye akaniambia ati alikuwa tu mahali, unaona, like yeye hakuongea sana, unaona? Hakuongea sana.
Mahali wapi sasa?
Yeye si hakutaka kuongea ile.
Wakiwa na huyo step sister yako ama?
Unajua mimi nilimuulizanga, kwani umetoka? Unaona? Akaniambia nimetoka tu mahali, nikamwambia si ulikuwa na nyinyi hoteli na ukaenda. Yeye akanyamaza na hakuongea sana. Sasa mimi nikaamua aje hata tu hata tu niachane story. Guys, sijaitokea nikaambia anyone story, si ndio? Sijaitoka hata mama mwenyewe ajue about that story. Mimi mwenyewe ndo nilikuja nikatulia, na by the time yenye mimi nikakuja nikatulia na hadi sistangu ananiambia, my sister ananiambia, huyu ni mwanaume mgani, sijui uko na yeye, sijui ona vitu anafanya, ona vitu venye anakuanga, unaona? Ona venye anakaanga, huyu ni mnani sasa?
Sasa akianza alikuwa anaongelea vibaya juu ya Levyne sasa.
Akiongea vibaya, akiniambia sasa nani uko na yeye? Unaona? Uko na yeye mtu mwenye anapenda wanawake, si unaona? So mimi sikukuja nikamwambia Levyne kama tuligombana na sister yangu about yeye, sikumwambianga. Nilinyamazanga, nikanyamaza, nimekuwa nikinyamaza. Guys, nyinyi mnasemanga eti Trish, eti vitu mingi. Mimi siongeangi about anything like mambo zangu zote. Nikianza kuongea hapa mnaweza shtuka. Siongeangi kila kitu. Naongeanga moja moja. Kama nyinyi mnasema eti mimi ni mwanamke mbaya, nimekuja kuleta mwanaume kwa mtandao, nimekuja kutangaza Levyne kwa mtandao. Baba Thalia sasa nimekuja kumtangaza kwa mtandao. No. Mimi ningekuwa mbaya ningekuwa nimesema the first time. But nilitulia na nika cool down nikijua mambo itakuwa poa. But the time imekuwa worse, mimi nikaamua nijitokeze nimwambie ile kitu yenye imekuwa kwa roho yangu, sijaimwambia. Unaona guys? Yeah. So mom, hebu waambie. Juu mimi nikiwaambia wananitukana.
Sasa wanakutusi, naona hata watu wanatetea Levyne. Levyne ni wangu. Hata mimi sikuwa najua kama anaweza fanya vitu kama hizo, lakini wakati ile picha yenye ulinionyesha, nilijua Levyne si mzuri hata kama ni wangu. Siwezi mtetea. Lakini mali wanakuwekelea makosa, najua Levyne ako na makosa, si wewe.
Hata najua hata leo, okay guys, hata leo mwenyewe ni venye inaongea hivi.
Watu tu bado watasema eti Trish sijui nini, obvious.
Malaya, wanapenda wanaume.
Kabisa, hiyo ndio vitu watu wanaongea huku nje. Hizo ndio vitu watu wanaona Trish ni.
Hawaonangi za Levyne.
Wanasema eti Levyne ni mpole, mimi ndo mbaya.
Levyne si mimi ndio nilikuwa najua Levyne ni mpole, lakini vile niliona hiyo nini picha wakiwa na step sister hapo, atoshekangi na mtu mmoja.
So guys, okay, watu wanasema eti nimeroga mom. Mom, mimi nimekuroga.
Mimi hakuna mwenye ameniroga mimi. Si juu tunasema ukweli.
Mimi acha nikwambie guys,
Mimi siwezi tetea Levyne na ako na makosa. Ukweli.
mimi nilitumia the video na mama mwenyewe aliamua kuchunguza. Unaona, nimenyamaza for that long, mama ameamua kuchunguza. Hakuna kitu nimeongea ingine. Ama kuna anything guys nimeongea hapana. Mama mwenyewe ndo ameamua kuchunguza hii kitu ajue.
Mimi mwenyewe ndio nilichunguza.
Ni yeye ameamua kuchunguza. Na haya venye Levyne anaongea hapo, anaongea hapo, anaongea hadi anakana. Na anakana tukiwa na evidence.
Anakataa, hawezi itikia.
Anakana tukiwa na evidence. Hata yeye mwenyewe alijionea, seti ya kuona.
Nilijionea na macho yangu mbili.
Hata yeye mwenyewe si nilionyesha yule Levyne mwenyewe tukiwa huko na akaona vizuri. Mbona anakataa saa hii?
Hakukubali. Si nilikwambia hawezi kubali.
Alikataa. Na the time alikataa mimi nilisema it's okay basi kama umekataa, kama usi wewe na mimi guys, mimi nitakuja kuwekea. Mtaniambia nyinyi wenyewe ise ni Levyne ama ni nani?
Wakiona hiyo picha ndio watashangaa.
Yeah, wakiona that picture ni Levyne ama ni nani?
Watasema ndio wataanza kujiuliza maswali.
Mtajionea.
Wanasema si wanasemanga Levyne ni mpole. Sasa ndio watajua si mpole.
Nataka guys muone. Muone nyinyi wenyewe mtajionea. Lakini only God know the truth. Sawa, ukweli itakuja kujitokeza one day one time, na nyinyi wenyewe mtakuja mjionee nyinyi wenyewe.
Watajionea na macho yao tu.
Kuliko kujudge one side is not good. It's not good. Unaona? Kwanza hata wenye wananitukana, kwanza hata ni wanawake.
Ati malaya. Wanajua maana ya malaya ni nini? Malaya.
Ni sawa guys, venye nyinyi mnaongea, venye nyinyi mnachukulia.
Wewe kubali kuitwa malaya lakini ukijua chenye unafanya.
Yeah.
Usistuke ati wanakuita malaya.
So guys, nyinyi mnaitanga mtu, okay guys, acha nikwambie, si eti venye mna comment hapo mtu haumwi ama mamu ni uongo.
Hapana, ni ukweli.
Mtu anaumwa, mtu si eti mtu ana feel vizuri venye mnamtusi, ama mtu ana feel poa, ama mtu anasema tu ai ni sawa tu, acha tu anitusi.
Matusi yenye wanatusiana si,
No.
lakini hata uzuri wakitusiana hakuna mali inajiandika.
Yeah. Uzuri hata ni hata mkinitusi, hata mkiweka hapo negative comment, sitaacha kufuatilia ukweli na sitaacha kufuatilia kenye inafaa ili ukweli kuwe. Juu nyinyi mnaona mkitusi mtu ndo like si poa.
Mbona wanatetea huyo Levyne? Kwa nini wanamtetea?
I don't know. Na wenye wanamtetea, okay sawa. Hata the time niliambia mom Levyne amenipiga, mama aliniambia Levyne hawezi kupiga bure. Levyne kuna kitu umemfanyia ndo akupige.
Si nilikwambia kama.
Kuna kitu umemfanyia ndo akupige. Unaona mom alikataa. Unaona? But kuna vitu zingine hata kama mtu ni mpole kiaje. Hatukatai Levyne ni mpole, but kuna vitu zingine hata kama ni mpole, angalia.
Wasitetee mtu juu wanamuona amenyamaza waseme ni mpole.
Yeah.
Chunguza mtu kwanza ndio mjue vile ako.
Ama sasa juu Trish like anaongeanga kama Trish juu anakaa aje ndio mwanze kutukanana. No, it's not good. Sawa, it's not good. Mnafeel msikize the side of the story, kila mtu akwe na mimi niko na hii, mimi niko na hii. Mkisikiza one side sawa, nyinyi angukeni one side. Hata leo mseme nimepatana na mama nikamwambia vitu zangu sijui nikaharibia Levyne kwa mamake. No. Ama mama ni mimi nimekwambia kitu kingine ya Levyne.
Hakuna kitu umeniambia. Mimi ndio nilijionea na macho yangu. Ile kitu umeniambia ya Levyne mbaya.
So guys, najua nyinyi mtaongea venye mtaongea, venye like mmezoea tu kuniambia, kuniongea, but for mafans wenye wananipenda na wenye wana stand with the truth, wenye wanajua tu kweli one day itakuja kutokeza, thank you so much. Thank you so much na mkonjo. Hata kwenye wananihate, wenye wana comment matusi, ni sawa, haina shida, nawapenda pia na Mungu awabariki
Matusi mjueni haikuangi mzuri.
kabisa. Nyie endeleeni tu, but one day Mungu atajitokeza na kweli yake na Mungu atanipiga nia. So mimi nilikuwa nataka kuinform that about the story what happened Levyne with my sister, but just stay tuned, kila kitu nitaiweka hapo, nitaipost everything muione. Kila kitu nataka niweke hapo muione.
Ndio wajue ukweli sasa.
Yeah, ndio mjue ukweli. Just wait for the truth. Mnataka kujua ukweli, just wait it.